Tumeshafika. Shuka tuingie ndani.
Sasa nashukaje wakati sijafika ninapoenda? Sijui huku kwenyewe umenileta wapi kwa sababu umenipeleka peleka tu safari ambazo sizijui.
Cathe, usichokielewa nini? Hapa nimekuleta guest. Kwa naomba tuingie ndani tukamalizane kiutu uzima, sio tukae hapa nje tujaze watu. Hebu tuende ndani bwana.
Ka? Wewe kaka una wazimu eh? Aliyekwambia mimi nataka kuingia guest nani? Kwa hiyo ndio maana muda wote umenipitisha shortcut za ajabu ajabu, mimi nikajua labda unaniwaisha nyumbani, unanileta guest. Hebu nitolee upumbavu wako bwana, niwaishe nyumbani, acha mambo ya kijinga.
Cathe, kitu gani ambacho kielewi? Kipindi chote hicho nilikuwa nakusifia sana. Wewe ni mrembo, wewe ni mzuri, lakini pia kuna mahitaji nilikuwa nakupa. Yale nilikuwa nafanya kwa sababu na ina maana kubwa sana. Kwa leo sasa ni siku ambayo mimi nilichokuwa nakihitaji kwako ndo nikipate. Kwa cha msingi mama, shuka tu hapo tuingie ndani. Unajua sisi ni watu wazima. Alafu siku ya leo sasa sio siku ya kutumia nguvu, ni siku laini sana. Hebu tuenzetu ndani basi mama.
Hivi unanichukuliaje kwanza? Yaani ukiniangalia kwa haraka haraka unaniona mimi malaya sana. Kwamba naweza nikadanganyika na hizo 10,000 10,000 zako za karanga, si ndio? Nisikilize kwa makini we kaka. Yaani naomba tuheshimiane. Mazoea ya kijinga na wewe sitaki kabisa. Nirudishe nyumbani sasa hivi.
Unasemaje? Nimefeli? Mwanafunzi anayeshika wani huwa feli siku zote. Sasa mimi ni mwanaume ambaye huwa nahudhuria vikao vya budget na sijawahi kufeli. Unajua mpaka sasa hivi natumia shilingi 50,000 yangu.
50,000? Wewe kaka una kichaa eh? Hiyo 50,000 ulinipa lini? Wapi na saa ngapi? Ha? Wewe umepagaa.
Umeshasahau kwamba ulitumia wapi? 50,000 umeitumia tena kwa mkono wako ulikuwa unapokea. Labda nikukumbushe, najua utakuwa umesahau. Hii ni kwa sababu mlaji huwa anasahau ila mtoaji huwa asahau. Sasa mimi sijasahau. Nikukumbushe dada, siku ya kwanza nimekubeba kwenye pikipiki yangu, nauli ilikuwa ni shilingi 5,000, nikakuachia. Lakini baadaye ukaniomba shilingi 10,000 pale pale nikakupa. Siku ya kwanza ikawa gharama shilingi 15,000. Siku ya pili nikakulipia kwenye bodaboda shilingi 10,000 na wewe nikakupa shilingi 5,000 ya chakula, ikawa jumla shilingi 30,000. Lakini baadaye ukanipigia simu nikakufuata kule kwenye mizunguko yako. Hapo umeshakula 30,000 tayari. Nikakufuata kule ambako ulikoniambia gharama shilingi 4,000 ikawa shilingi 34,000. Nadhani nakumbuka vizuri. Lakini baadaye ukaniambia nataka maji ya baridi shilingi 700 nikanunua. Ukaniigiza 5 Big G za 100 100. Mimi nikanunua 3. Nikapiga hesabu zangu, Big G 3 ni 300, maji ya 700 ni shilingi ni 1,000. Kwa 4,000 kwa 1,000 ni shilingi 5,000 na 30,000 kwa 35,000. Baadaye ukanipigia simu. Oh, Kavumba na shilingi na shida na shilingi 10,000 sio na nini? Nikakutumia tena, ilikuwa ni asubuhi kabisa. Ikawa jumla 45,000. Mama, nikukumbushe kingine ambacho umekisahau. Ukaniambia una shida na bando tena. Mwanaume sikuchoka. Nikakutumia la bando, ikawa imekamilika 50,000. Sasa leo ndo siku ya kwenda kunipatia huduma yangu juu ya shilingi 50,000. Alafu usichokijua sasa, gharama ya gesti hapa na nauli ya kukuleta hapa huwa siku zote unalipia wewe kwenye bajeti yako. Ila una bahati kubwa sana kwa sababu mara ya mwisho nimekaa kwenye kikao cha wanaume nikaambiwa niongeze bajeti 50,000, niongeze kidogo hata 70 au 65. Sasa umepita kwenye bajeti. Kwa na kuongezea 15,000 ya nauli pamoja na gesti hapa. Kwa hiyo sasa jitahidi ushuke tuingie ndani tukamalizane.
Wewe kumbe boya eh? Haya, hiyo hela nilikuomba, nilikukaba koo, nilikushika mashati kwamba nipe hiyo hela. Si shobo zako mwenyewe. Yaani kama mpango wako ndio ulikuwa huo, ndugu yangu umefeli. Hapo umekwama kabisa.
Wewe unanijua mimi vizuri? Yaani dada, leo lazima utatapika hela yangu. Yaani lazima uchague mawili, moja kati ya mawili. Kutapika hela yangu hapa au kuingia ndani kwenda kunipa nipige. Na kama utashindwa kuingia ndani, mimi sasa nina uwezo wa kupiga hata hapa hapa nje. Kazi ya bodaboda ni ngumu. Na kuepana ajali na chomwa na jua kutwa nzima. Sometimes nakaa mgubindi hatupati hata 100. Alafu mimi nakupa pesa kirahisi. Hiyo pesa ningetoa hata msaada kwa watoto yatima, lakini nimekupa wewe, lazima utoe. Nachokitaka unashuka ushuka. Unashuka ushuka.
Hebu bwana niache kwanza, wewe vipi? Hivyo unanijua vizuri wewe.
Unasema?
Ah, okay sawa. Sawa. Mshu sikunila.
Eh.
Si ndio hivyo?
Twende ukanipe.
Fresh, wewe tulia. Mimi mwenzio sijawahi kuingia guest kabisa. Na hivi vitu yani sio mambo yangu mwenzio. Alafu pia si unajua guest ni kama kuna manuksi fulani kila mtu anaingia. Kwa ndio maana waga spendi, na ukizingatia mimi status yangu siwezi kuingia guest.
Kwa hapa ninachokomba kakaangu, wewe twende nyumbani kwangu. Kwa sababu mimi nyumbani kwangu kuna uhuru kabisa, hamna mtoto, hamna mme. Pia tutakuwa tumeokoa na gharama sijui kulipia gesti. Naomba tuende tu nyumbani kwangu.
Ah. Hilo tu. Mbona halina shida? Sasa ulikuwa unafeli wapi? Unatoka siku ya kwanza na kuona nilijua una kitu. Japokuwa nauli ya kutoka hapa hadi nyumbani kwako itakuwa shilingi 5,000. Hiyo budget nitahusika mimi, wala usijali. Nipe pochi. Kae nayo kabisa hapa ili isije kafika kwenye mlima au kwenye foleni ukanikimbia.
Shule inayofunza mema na mabaya, wajuaji na wapumbavu wa moyo. Dunia, anguko la.